Selous TV, tupo pamoja.
Selous TV imetia timu mpaka wilayani Mbinga katika kikao cha bodi ya kahawa Tanzania kilichofanyika katika ukumbi wa Odo Mwisho katika halmashauri ya mji wa Mbinga. Bodi ya kahawa iliandaa mkutano wa siku mbili wa kujadili namna mbalimbali ya uzalishaji bora na namna ya kuuza na kukuza uzalishaji wa kahawa bora na kutafuta mbinu mbalimbali za kupambana na changamoto zinazoikumba zao la kahawa wilayani humo. Kama anavyoeleza ndugu Enoch Ndunguru, mkuu wa idara ya kilimo Mbinga.
Kuweza kukirekebisha kwenye lile, kwa sababu kinakuwa yani hilo kato limekubalika katika ngazi ya taifa kuwa ni tozo ya nchi nzima, na iwe wakulima wa Bukoba, iwe wakulima wa Mbozi, wa Chunya, kwa nchi nzima, ile 200 inakwenda kukata kwa kila mmoja. Kwa hiyo hii wakulima wa Mbinga wameona kama ni changamoto kwao, lakini wanabidi wakubaliane na ufafanuzi wa huu uliotokea. Hapo alikuwepo ili tozo, na ndio maana miche viuatilifu vilikuwa vifiki kabisa, lakini miche ilikuwa lazima wakulima wanunue. Kwa hili jukumu litaendelea kubaki kuwa ni la bodi kwa tozo hii ya shilingi 200. Kwa hiyo labda kama ni elimu haikuwafikia, ndio maana wameona kama ni changamoto, lakini ukweli ni tozo ambayo imewekwa na iko katika ngazi ya taifa na ilitokana na mkutano mkuu wa taifa ambako pia baadhi ya wakulima wanawakilishwa na wenzao. Asante mwenyekiti.
Na baadaye Bwana Rashid Abilai alieleza na kufafanua namna TACRI na bodi hiyo ya kahawa wanavyochukua makato mbalimbali kwenye zao hili la kahawa.
Kile kato kule limeondolewa, limekuja kurudi kwenye shilingi 200 kwa sababu moja jukumu la ile 200 ni kufanya hayo majukumu. Kwa hiyo kuna asilimia itakatwa itaenda TACRI, na kwa mujibu wa vikao ambavyo walikaa, nafikiri itakuwa inakatwa shilingi 40, kila shilingi 40 kwenye kila kilo inaenda TACRI. Pesa nyingine inaenda kusimamia uzalishaji wa miti.
Afisa kilimo wilaya ya Nyasa alisoma ripoti ya namna changamoto mbalimbali zinavyoikabili kilimo cha kahawa.
Kuzaa. Kwa hivyo kuna kubadilika taratibu kutoka kwenye ile kahawa ya zamani kuingia kwenye kahawa mpya. Changamoto ya pili,
Kutokana na mabadiliko mbalimbali kutoka kwa wakulima kukutana na changamoto mbalimbali katika upatikanaji wa mikopo ya kilimo.
kahawa zinazozalishwa
Na hapa ndugu Mwenda, meneja wa benki ya CRDB benki tawi la Mbinga, anaeleza namna walivyojipanga kutoa mikopo kwa wakulima wa kahawa.
Swala aliyouliza kuhusiana na swala la mikopo, japo imekuwa ni kwa ufupi sana, lakini nimelielewa anamaanisha nini. Kwa sasa hivi benki yetu ya CRDB mikopo yetu ni tunatoa kwa 9%. Tafsiri yake ni kwamba ni rate ya chini sana ukikompea na mikopo ya kawaida ambayo tunaitoa. Mikopo ya kawaida tunaitoa kwa 20%. Ina maana kwamba ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara nyingine za kawaida, ukiondoa wanaofanya shughuli za kilimo na AMCOS. Kwa 9%, tafsiri yake ni kwamba kama mtu atachukua mkopo wa milioni 1, ina maana atalipa shilingi 90,000. Na hii itategemea mkopo amepata lini hadi atapolipa. Kwa hiyo ina maana inawezekana pia kama mkopo ataupokea leo na utalipwa kabla ya ndani ya miezi 12, inawezekana asilipe hata asilimia 9, unaweza akalipa hata asilimia chini ya 9%.
Bi Janet Andoya anazungumza namna kilimo kinavyoweza kumlinda na kumsaidia kijana wa siku hizi na kuepukana na kutegemea ajira.
Tutatumia mbolea ya organic. Kwa hiyo tuwasisitize sana watoto wetu waingie huku, kwani ajira hiyo ndio nzuri kabisa ambayo tutailetea taifa letu kipato kikubwa, na mtoto atapata kipato na maendeleo bora kuliko kukaa kwenye vijiwe ambavyo havitaleta faida yoyote kwa watoto.
Ni mkulima wa zao la kahawa wilayani humo, naye amefafanua juu ya upatikanaji wa zao hili la kahawa.
Hasa baada ya ushiriki wa kikao hiki, Kumwona Mheshimiwa mbunge akiendelea kupambana swala zima la kupanua wigo wa masoko ili tuweze kupata bei nzuri ambalo itapelekea kupunguza umaskini na kuona maisha yetu yawe bora kwa kupitia kufurahia shughuli za kilimo cha kahawa.
Na mwisho kabisa tulizungumza na meneja wa TACRI Bwana Godbless Shao, meneja TACRI huko Mbinga, anaeleza na kuwasiliana na utekelezaji wa upatikanaji wa miche bora ya kahawa na kuahidi kwamba tayari wamejipanga kuandaa miche mingi ya zao hilo la kahawa ili kuhakikisha kila mkulima anapata miche bora kabisa.
Kuzalisha mbegu kama tani 1 hivi kwa msimu, ambao tani moja tunapata miche kama milioni 4 hivi. Lakini vile vile tunazalisha kwa njia nyingine ambayo tunaita njia ya vikonyo. Hizi teknolojia zote zimeshafika kwa wakulima na tumeanzisha vitalu vya kuzalisha miche ya kahawa huko vijijini takriban kwa Mbinga TC na DC pamoja na Nyasa, karibia mkosi zote tumeanzisha vitalu na tumewezesha wakulima kwa maana ya kuwafundisha namna ya kuzalisha miche, na sisi huwa tunawakagua pia. Lakini
Naam, endelea kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii kama Selous FMTZ kunako Instagram, lakini pale YouTube tunapatikana kama Selous TV. Mimi naitwa Christom John Kapinga kutoka hapa Selous TV.
Selous TV, tupo pamoja.